Tukisonga mbele mtazamaji, Rais William Ruto amesema Kenya inaunga mkono juhudi zinazoendelea za amani zinazoongozwa na Umoja wa Afrika nchini Ethiopia chini ya usimamizi wa Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Rais ambaye yupo ziarani nchini Ethiopia alisema utulivu uliopo nchini humo ni muhimu, huku akiendelea kusema kuwa nchi za Afrika lazima zijitahidi kushirikiana ili kufanikisha mageuzi. Rais alisema haya baada ya kufanya mazungumzo na mwenyekiti wake Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed katika afisi yake iliyoko jijini Addis Ababa. Viongozi hao baadaye walizindua tawi la kampuni ya mawasiliano ya Safaricom nchini humo.
Wakati wa mkutano huo, viongozi hao wawili waliafikiana kuhusu mikakati ya kukabiliana na ugaidi na itikadi kali ili kuleta amani katika upembe wa Afrika. Kuhusu swala la kudhibiti bei za vyakula, viongozi hao waliafikiana kwamba Kenya itaagiza ngano kutoka Ethiopia, ambapo zao hilo limeongezeka maradufu. Rais William Ruto alisema wakati umewadia kwa mataifa hayo mawili kuimarisha uhusiano wao. Alisema kuna uwezekano wa kuimarisha uchumi baina ya mataifa hayo mawili kwa manufaa ya raia wa mataifa hayo. Rais alitoa wito kwa Ethiopia kutumia bandari ya Lamu. Aidha, alimpongeza Dr. Ahmed kwa kuimarisha miundo msingi ya taifa hilo na teknolojia ya habari na mawasiliano.